Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo amesema shirikisho la mchezo wa ngumi duniani WBO limeridhia kwamba pambano lake la Januari 27 mwaka huu 2024 kwenye uwanja wa ndani wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar litapigwa kwa kuwania ubingwa wa WBO Africa. Mwakinyo ameweka wazi kwamba kwa sababu anaenda kuwania ubingwa huo wa WBO Africa, basi hatacheza tena na bondia ambaye alipangiwa hapo mwanzo, na mzungumze Enoch Msambudzi kutoka pale Zimbabwe. Badala yake atacheza dhidi ya bondia Mbia Kanku, bondia huyo kutoka pale DR Congo, ambapo pambano hilo litapigwa kwenye raundi 10 katika uzito wa kilogramu 72. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hassan Mwakinyo ameandika, anasema, message kwako Eric Msambudzi, nasikitika tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka huu 2024 New Amaan Complex Indoor Zanzibar sitaweza kucheza na wewe kwa sababu ya taratibu za wasimamizi wa ngumi duniani, ingawa nilikupania na ilikuwa daraja moja jepesi kulivuka. Lakini nafurahi kuwajulisha Watanzania wenye mapenzi mema na maendeleo ya mchezo wa ngumi, ile fursa na ndoto ya kupigania mkanda mkubwa duniani imepatikana. Tarehe 27 Januari mwaka 2024 New Amaan Complex Indoor, namkaribisha na natumaini amejiandaa Mbia Nkanku kutoka Kongo katika raundi 10 uzito wa kilogramu 72, mkanda wa WBO Africa. Tuonyeshane nani alinyonya vizuri ziwa la mama yake. Nawashukuru wadau wote wanaofanikisha hili, promota Semunyu, management yangu Peak Time na shirika la utangazaji Zanzibar ZBC chini ya Ramadhan Bukini. Nimejiandaa vya kutosha, naomba dua zenu. Karibuni Zanzibar tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo wakati akitupa taarifa ya kwamba ndoto yake ya kuchezea ubingwa wa dunia imekamilika, lakini pia ameweza kutupa taarifa kuhusiana na mabadiliko ya bondia ambaye atakutana naye tarehe 27 akimwacha Mzimbabwe, na sasa atacheza na bondia kutoka pale DR Congo. Yes, huyo mpinzani ambaye anacheza na Hassan Mwakinyo kwenye ubingwa wa WBO, Mbia Kanku, ni bondia ambaye mpaka hivi sasa amecheza jumla ya mapambano 18 akiwa ameshinda 11, amepoteza 6 na kutoa sare pambano moja. Ni bondia ambaye yuko division ya middle, ana nyota 1.5 kidunia, akishika nafasi ya 169 kati ya bondia 1571. Pale Kongo anashika nafasi ya kwanza kati ya bondia 20 kamili. Yes, mwaka 2023, mwaka jana, alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja na alicheza dhidi ya bondia Enoch Msambudzi kutoka pale Zimbabwe, bondia ambaye awali alipaswa acheze na Hassan Mwakinyo, pambano ambalo lilipigwa Afrika ya Kusini. Kwenye pambano hili Kanku aliweza kuibuka na ushindi kwa kumchapa technical knockout. Yes, lakini kwenye historia pambano la mwaka 2016 lilipigwa tarehe 27 mwezi wa 8 kwa mujibu wa BoxRec. Mbia Kanku alicheza na Twa Kasim Kiduku, pambano ambalo lilipigwa Lusaka pale Zambia. Kwenye pambano hili Twa Kasim Kiduku alipata matokeo ya ushindi wa knockout. Kwa hiyo huyu bondia Mbia Kanku alipigwa knockout na Twa Kasim Kiduku mwaka 2016. Lakini pia huyu bondia aliweza kumchapa bondia Enoch Msambudzi, bondia ambaye alipangwa kucheza na Hassan Mwakinyo pale Zanzibar. Mambo yako hivyo. Kwenye baadhi ya comment za watu ambazo walikuwa wameandika maoni kwenye post ya Hassan Mwakinyo baada ya kuweka mkanda wa WBO na kutoa taarifa ya mabadiliko hayo, wengi wakawa wamejitokeza. Inaonekana waliweza kuitambua kidogo rekodi ya bondia ambaye anakuja kucheza na Hassan Mwakinyo, wengi wakiwa wanakumbushia pambano lake dhidi ya Twa Kasim Kiduku, huku wakisema kwamba huenda Hassan Mwakinyo game akaimaliza mapema tu tena raundi ya pili. Nikisoma baadhi ya comment, anasema anaitwa Habib, anasema ila tutambue kwamba huyu Mbia alipigwa KO na Twa Kasim Kiduku, hiyo inawezekana raundi ya pili tu game ikaisha, Hassan Mwakinyo akaibuka na ushindi. Lakini mwingine akasema kila laheri champions one time. Lakini mwingine akasema wewe ndio ngumi zako za moto. Jacob Mbuya akajitokeza akasema acha inyeshe tuone wapi panapovuja, ilikuwa comment yake namna hiyo. Lakini Man Strong akasema Mogadishu family tunaendelea na dua kwako Colorado King Hassan Mwakinyo. Chande akasema Colorado King Bondia namba 1 Tanzania na Afrika Mashariki, hakuna mpinzani, dua zetu nyingi zipo kwako na tuna imani hautatuangusha mwamba Hassan Mwakinyo. Yes, kwa hiyo mabadiliko ndio hayo, lakini pia mpinzani wa Hassan Mwakinyo sio tena yule Mzimbabwe Enoch, bali ni Mbia Kanku kutoka pale DR Congo. Je, kwa mabadiliko haya wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tukutana kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.